Mwaka 2019 umeisha, karibu sana mwaka 2020 ambao watu wengi tayari wameshajiwekea malengo ambayo wanatamani kuyafanya. Mimi naitwa Danzo, hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Mastaa tofauti tofauti wamekuwa wakitumia kurasa zao mbalimbali za mitandao ya kijamii kutuambia jinsi ambavyo wameweka malengo yao kwa mwaka 2020. Tofauti kidogo na msanii kutokea WCB Wasafi Mbosso ambaye yeye kupitia mwaka 2019 alifanikiwa kupata mtoto wake wa nne ambaye alikuwa ni mtoto wa kiume na mpenzi wake Rukia Ruki ambaye alikuwa anaweka siri siri, lakini baadaye ikaja kubumbulika kwamba walikuwa wana date baada ya kupata mtoto. Sasa Mbosso alikuwa pia anaonyesha baadhi ya chats za wanawake ambao walikuwa wanamtafuta kumuomba wazae naye tu, yani watu wanawake walikuwa wanaomba wazae naye tu. Hebu imagine, yani mtoto wa kike anaomba tu azae na wewe tu. So mwaka 2020 Mbosso ameomba vitu tofauti tofauti, na hii imekuwa kidogo fun na utofauti kidogo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mbosso aliposti picha yake ikiwa ni picha moja kali sana, ameweka pose kali sana na kusindikizia na caption inayosomeka: kipenzi, mwaka 2020 karibu sana, nimekupokea vizuri kwa mapenzi tele, ila sasa chunga sana baba, maana kijana wako nina watoto watatu sasa na mmoja nimenyimwa, na ujio wako umekuja na mbwembwe nyingi na vishawishi vyenye ushawishi ndani yake. Chonde chonde mwaka 2020 sitaki kuzalisha tena kwa sasa, nimeamua kupumzika. Imani yangu, ombi langu utalisikiliza na kulifanyia kazi, nilinde na umatemate. So hili ndio OMBI La MBOSSO kwa mwaka 2020. Ukiweka yale malengo ambayo watu wamekuwa wakispread na kutuonyesha kwamba wao wana malengo fulani kwa mwaka 2020, lengo la Mbosso au maombi ya Mbosso kwa mwaka 2020 ndio hayo hapo, ambapo mdada Wolper alidrop na kuandika Romy Jons, usinifiche na nisikufiche na kutegemea sana kwa hapa, akiwa anategemea sana kukutana na comment ya Romy Jons. Romy Jons na Mbosso wamekuwa ni watu ambao wanakomentiana sana utani. Kwa mwaka 2020 kitu gani ambacho hautamani kitokee kwako? Kwa sababu Mbosso hatamani kabisa kupata mtoto kwa mwaka 2020. Wewe ni kitu gani? Drop your comment. Mimi napita nao zaidi one, lakini stories zote za mastaa na wale ambao sio mastaa lakini ni watu ambao unawafuatilia na kuwakubali zaidi zitaendelea kudondoka kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Subscribe sasa hivi YouTube channel yetu kuendelea kuzipata kali zaidi. Kwa karibu na sisi Instagram and Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV.